Mabadiliko ambayo walizungumzia jana kwenye kikao, kukata baadhi ya wachezaji hao wote, yaje na mabadiliko pia ya kununua wachezaji bora na kwenye kila eneo, sio mnanunua wachezaji kwa kubahatisha bahatisha.
Na kocha pia.
Na kocha pia wampe muda, wasisikilize kelele za mashabiki, wanaishi kwenye hisia za mashabiki. Umeelewa vizuri? Walipaswa wakati kabla ya kumfukuza nafikiri Dimitar Pantev, walipaswa kukaa kikao kama cha jana. Na Dimitar Pantev walipaswa kukaa na watu wa ufundi, awaelezee shida ni ipi, kuna tatizo gani Simba, nini wakifanya ili kuweza kutoka kwenye huo mtego. Lakini sidhani kama hata walikaa kwenye kikao hicho cha ufundi.
Wakazungumza hayo.
Ni maamuzi ambao wao kama wao walitoka nayo tu from nowhere wakalipua tu, aondoke, futa kazi huyo, kwa sababu Dimitar Pantev mwenyewe anapigiwa simu, anatoka mazoezini, hajui.
Haelewi.
Hilo ni tatizo ambalo kiuhalisia kwangu mimi ningeshauri Simba wanapaswa kuwa makini hapo. Kwa kikao cha jana kilichukua mambo mengi sana. Lengo na madhumuni ni kurudi vizuri kuanzia mwezi Januari baada ya AFCON, ama tukishatolewa Taifa Stars, kwa sababu sisi ligi yetu si itakuwa inaendelea. Lengo na madhumuni ni kurudi kwa haraka ili kufanya vizuri. Ndio maana tarehe 15 kwa tetesi nilizokuwa nazo mimi, kuanzia tarehe 15 ya mwezi Desemba, kuanzia tarehe 15 ndio kocha mpya wa Simba, kuna uwezekano mpya akatangazwa au akaanza kufanya nini, tetesi kaanza kuja mpaka tarehe 20, mpaka kufikia tarehe 20 kocha mpya wa Simba atakuwa ametangazwa, kwa tetesi zilizokuwa nazo mimi.
KABWE, umezungumza mengi kuhusiana na yaliyojadiliwa kwenye kikao cha Simba, lakini pia panga ambavyo linatarajiwa kupita kwenye kikosi cha Simba. Hebu tuzungumze kwenye hila hapa tukiwa tunamalizia malizia kwenye hili swala.
Hey. Hey.
Shida ya Simba wafanye nini kabisa ili kuwa stable zaidi?
Shida ya Simba ukiacha uongozi ambao tumeupigia sana kelele, wana matatizo yao, ila kuna shida zingine hizi mbili, wachezaji na mashabiki.
Mbili.
Hii ni shida nyingine,
Wachezaji na mashabiki.
na mashabiki. Ukiacha uongozi, uongozi una shida zake ambazo ndio umesababisha mpaka Simba inafanya nini, inafanya vibaya. Lakini wachezaji pia na wenyewe wana shida kubwa,
Kama maboresho yatafanyika kwa wachezaji, lakini bado kwa uongozi mambo akawa ndivyo sivyo, siri za timu zinavuja, viongozi hawapatani, unadhani itaenda kuleta tija yoyote?
haiwezi kuleta tija yoyote. Ili kwanza Simba ifanikiwe, lazima uongozi uwe stable. Nishazungumza awali, lazima uongozi uwe stable. Uongozi uwe stable, uwe imara kweli kweli, kuhakikisha kwamba masuala sijui ya klabu hayataki kutoka, umeona, hawataki kujivuruga au kuvurugwa na watu kutoka nje, kuanzia mashabiki mpaka wapinzani.
Stable.
Hilo uongozi unapaswa kwa hivyo. Lingine, hawapaswi kuendeshwa na hisia za kishabiki, wanapaswa kuendeshwa na uweledi. Wao kama viongozi wanapaswa kuhakikisha kwamba wanaendesha Simba kwenye mitazamo ambayo inaweza ikawapa mafanikio zaidi huko mbeleni, kufikiria hapa wanafanya nini, mbele panapokuja watafanya nini na wanaenda kufanya nini huko mbeleni. Wanapaswa kufikiria kwenye engo hiyo, lakini wakiendeshwa kwa miemko na hisia za kishabiki ama kelele kutoka nje, sidhani kama wanaweza kutimiza kile ambacho wamekipanga. Kwa hiyo inaanzia kwenye uongozi, wachezaji. Wachezaji ndio wanaletwa na uongozi. Wachezaji ukiwaangalia wengi wa Simba, narudia tena, ni wachezaji wa level ya kati. Sio nielewa vizuri Salome?
Nakuelewa.
Hata Yanga ni wachezaji wenye wa level ya kati ambao inahitaji kocha ambaye ana uwezo wa kutengeneza project, yani kocha ambaye ana uwezo wa kuwatengenezea mazingira ya kucheza kitimu zaidi ili timu iweze kupata matokeo, kwa sababu sio wachezaji bora kihivyo, ila ni wachezaji wazuri ambao kwenye moments zile bora wanaweza kukupa matokeo mazuri, kama Azam ilivyokuwa.
Ya kati.
Hata wote hawa kina Faisal Salum, wote hawa uwezo wao ni level ya kati. Hata Faisal Salum angesajiliwa bilioni 1 point ngapi, bado naye angeingia Simba angekuwa ni mchezaji wa level ya kati. Hata uwe na Feitoto, hata umchukue sijui labda tuseme nani, labda umchukue nani tuseme Umchukue nani ambaye labda ni nani? Basi uwe basi hata na Pacome kwenye kikosi chako. Labda uwe na Aziz Ki kwenye kikosi chako. Bado hawa wachezaji wote ni level ya kati ambao kuna level akifika uwezo wao, ubora wao unaishia sehemu. Na ndio maana ni ngumu hawa wachezaji hata ukiwa nao kukupa taji la klabu bingwa barani Afrika. Hii ni elimu ambayo najaribu kuieleza watu, sijui watanielewa. Mpaka kuna muda kichwa kinaniuma ise. Ipo hivi, Simba inahitaji wachezaji ambao wako kwenye level kubwa kukizi matamanio na matarajio ya mashabiki. Ambao sasa kwa jinsi mimi ambavyo nikiangalia sio hawa sasa.
Waliopo sasa hivi.
Sio hawa waliopo sasa hivi wakina Mutale, wakina nani, wakina Mukwala, wakina Kibu Dennis, umeona eh?
Kwala.
Sio ili kupata huo ubingwa wa klabu bingwa barani Afrika. Hawa ni wachezaji ambao atakuja kocha atawatengenezea tu project kitimu na wakafanya kama jinsi alivyokuwa Fadlu Davids. Na ndio maana Fadlu Davids wakati msimu unaanza alisema aongezee wachezaji ambao wana X factor.
X Factor.
Wewe unafikiri kwa nini Fadlu Davids hakuzungumza kwamba mchezaji ambaye ana X factor awe labda Messi au Ronaldo? Hapana. Mchezaji ambaye X factor, Fadlu Davids alikuwa anataka hata wachezaji wa bilioni mbili mbili hawa, bilioni 3 hata 4 ambao wana uwezo wa kuamua matokeo. Kwa mfano ukienda Al Ahly, Al Ahly ilibidi waingie mfukoni kwenda kumchukua nandi Mohamed Trezeguet, Mahmoud Trezeguet. Mahmoud Trezeguet ambaye aliwahi kupita Aston Villa, umeona? Lakini kama itoshi ilibidi wafungue pochi kumchukua Ahmed Zizu. Ahmed Zizu kutoka Zamalek kwa ajili tu ya kuwapa matokeo. Walienda kumchukua yule Mcroatia anaitwa Grand Star. Fungua pochi, yani zinatumika ni bilioni bilioni tu. Bilioni bilioni. Ndicho ambacho alichokuwa anakitaka Fadlu Davids, na ndio maana Fadlu Davids baadaye alipoona kwamba ili nifike kule ninapopataka, nakupa sasa hii exclusive. Fadlu Davids baada ya kuona kwamba Simba hawawezi kusajili wachezaji kuanzia bilioni 2 kwenda mbele, ili sasa kuidevelop project iliyokuwepo. Narudia tena, kuidevelop, yani si waliishia finali. Mwalimu Fadlu Davids alikuwa anataka X factors ambao wana uwezo wa kuitoa Simba ilipo sasa kwenda next level. Fadlu Davids akaona kwamba siwezi kupata, na alinyimwa kwamba hawezi kufanya nini kupata.
Kupata.
Alichokifanya Fadlu Davids, ilipokuja ofa ambapo wana uwezo wa kumpa kile anachokitaka, alifanya nini? Aliondoka.
Aliondoka.
Hakuangalia nyuma. Mara ya kwanza kwani walimtaka Raja Casablanca? Kwa nini alikataa? Kwa sababu ilikuwa ni project alikuwa anatengenezea Simba Foundation. Project wale unaona wale wakina Jean Charles Ahoua, wakina Mutale, yani wachezaji wa project wale. Sasa alikuwa anahisi kuna sehemu Simba ikifika watamuongezea wachezaji kuanzia bilioni 3, bilioni 4, hata wachezaji watatu tu. Simba wanaweza kutumia bilioni 6 kuleta hata wachezaji watatu tu kwenye kikosi. Aliamini hicho. Alipoona hicho kitu hakifanyiki,
Ofa ilipokuja
ofa ilipokuja mara ya pili kutoka Raja Casablanca akasema hapa sio pa kukaa.
akaamua kuondoka zake.
Nduki. Sio vizuri. Kwa maana kwamba Simba ni timu ya project. Ina maana viongozi wa Simba wao hawawezi kutoa hizo bilioni 2, bilioni 3 kwenda kusajili hao wachezaji ambao wanaweza, wanategemea scouting. Kwa hiyo mwalimu yote mkubwa hawezi kuja akakaa Simba akadumu ama Yanga, ni ngumu. Ni ngumu kwa sababu ya mahitaji yao.
Kwa sababu ya mahitaji yao.
Mahitaji yao ni makubwa kulingana na klabu. Kwa mwisho wa siku sasa Simba hapa ilipo inahitaji mwalimu ambaye atakayetengeneza project. Hawa wachezaji waliokuwepo ni wa project. Sasa ili wakizi matamanio ya mashabiki, wakizi kile ambacho mashabiki wanakitaka, wa utawale tena mpira wa Tanzania, kwa sababu tayari Yanga wapo kwenye level ya kati na wanaonekana wameshalitawala soko, wao washajipata, ila Simba hawapo kwenye bado wana struggle kutokana na makelele ya uongozi wao. Sasa ili warudi inabidi watafute wachezaji wenye quality zaidi ya waliokuwepo.
Ambao sasa ndo hao sasa sokoni wapo wa bilioni 2, bilioni 3, bilioni 4. Tujiulize mimi na wewe.
Wanaweza?
Je, Simba Sports Club wataweza? Je, kikao kilichokaliwa
Jana.
jana kitakuja na majibu yale ambayo majibu ya maswali ambayo waliulizwa na Fadlu Davids? Kwa sababu kila kikao kilipaswa kujibu maswali ambayo na matakwa ambayo aliyataka Fadlu Davids. Hicho kikao kilichofanyika jana. Narudia tena, kikao kilichofanyika jana kinapaswa kuja na majibu ambayo Fadlu Davids matakwa yake aliyataka na aliyauliza, inabidi wajibu.
Kilichofanyika jana. Aliwauliza.
Je, watafanya hivyo? Wasipofanya hivyo, walimuonea big time kumfukuza Dimitar Pantev. Kwa sababu Dimitar Pantev aligundua kabisa uwezo wa wachezaji wa Simba ni level ya kati, ilibidi atafute system nzuri kwa ajili ya kuwafanya Simba wacheze kitimu zaidi kuliko kutegemea uwezo wa mchezaji mmoja mmoja. Narudia tena, Simba wachezaji wao, Yanga wachezaji wao, Azam wachezaji wao ni level ya kati.
KABWE, tumalize na hili. Kuna jasusi wako alafu kuna jasusi wa Ali Kamwe. Kikao kimefanyika jana, lakini una details za ndani kule. Hii inasababishwa na nini? Tumeona upande wa pili afisa habari wa Young Africans Ali Kamwe amekuwa anajua mambo mengi zaidi yanayofanyika ndani ya Simba kabla hata ya wenyewe wana Simba hawajajua, na anakuja kutokea kuwa ni sawa. Huyu jasusi ambaye anatoa siri za Simba anazipeleka Yanga na ni kwa Ali Kamwe. Hebu tuzungumzie, tumalize na hili kabisa.
Kwanza Ali Kamwe anawavuruga tu watu wa Simba, hilo la kwanza. Hilo moja. Ali Kamwe anawavuruga, najua kabisa kwamba akiwapigisha shoti mashabiki watapiga makelele, mwisho wa siku watauchanganya uongozi. Hilo moja. Pili, ni rahisi sana kuzipata habari za Yanga na Simba kwa timu zote mbili, kwa sababu kuna baadhi ya wafanyakazi wanafanya kazi Simba ni mashabiki wa Yanga, na kuna baadhi ya wafanyakazi wanaofanya kazi Yanga ni mashabiki wa Simba.
Mashabiki wa Simba.
Sasa inategemeana na nyinyi mnaiendesha taasisi yenu vipi. Kwa jinsi ambavyo palivyo sasa hivi Simba, ni rahisi sana siri zao kutoka, kwa sababu hakuna umoja, hakuna ushirikiano. Kwa hiyo hata wale watu ambao wanaweza kawa wanatumika upande wa pili, inaweza ikawa ni rahisi mno kuweza kupata zile information za ndani kabisa, kwa sababu kila mmoja wenu anakuwa anaropoka ropoka. Yaani tunaweza tukakutana mimi, wewe, Salome, Ngwale pamoja na Fabi, sisi ndio viongozi wa juu, tunakaa kwenye bodi kwa ajili ya kuamua mambo, si mbona vizuri? Lakini mimi na wewe letu ni moja, lakini Ngwale ana lake na Fabi ana lake.
Ana lake, ana lake
Tukitoka kwenye kikao hatuelewani. Sasa unakuta Ngwale analalamika kivyake na Fabi analalamika kivyake.
kivyake
Anawalalamikia wale, kuna wazuri na kuna wabaya, na huyu anawalalamikia kuna wazuri kuna wabaya.
na
Na humo sana unakutana sasa na majasusi ambao sasa wakimsikia wewe analalamika wanazipata sasa zile,
wanazipenyeza sasa
wanazipeleka sasa kwa bwana, wamezungumza hichi na hichi na hichi, nimezipata. Nani kasema? Mtu fulani, mtu fulani. Na alikuwa kwenye bodi ndio hivyo. Zinatoka kirahisi. Mwisho wa siku taarifa mnajiuliza zinatokaje tokaje? Kumbe miongoni mwenu nyinyi, kwa sababu hamuelewani, kwa sababu kuna vitu haviko sawa, mnajikuta nyinyi mnatoa information muhimu ambazo zinawafikia watu ambao sio sahihi, na mwisho wa siku zinatoka kirahisi. Na hususan ulimwengu huu wa mitandao ya kijamii, utandawazi, it easy kupata information easy kabisa, yani kwa sababu mimi nina marafiki Simba na washikaji zangu.
kirahisi sana.
Inawezekana wewe kiongozi mkubwa hunijui mimi, inawezekana wewe kiongozi wakati hunijui mimi, lakini kuna mtu labda mimi nafahamiana naye, labda nimpiga picha, labda ni nani nani, unaelewa vizuri, anasikia, umeona, anayapata.
Naye anayaleta. Asante KABWE.
Nashukuru sana.